Kazi ya kuelimisha umma kipindi cha janga la COVID-19
The task of educating the public during the disaster of COVID-19
imekuwa nzuri sana, inayohitaji kuthaminiwa na nchi zote wanachama wa SADC.
has been so credible, which deserves to be respected by all member states of SADC.
Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Dear participants, ladies and gentlemen,
kutumia fursa hii
I would like this opportunity
kutoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wa habari wote walioshiriki kutoa taarifa za mkutano wa 39
to give my sincere heart thanksgiving to all members who participated in preparing this meeting, especially the 39th Summit Head of States,
mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi na serikali za SADC uliofanyika jijini Dar es Salaam
and the government of SADC, which held in Dar es Salaam
mwezi Agosti mwaka jana.
August last year.
Navitambua na kuvishukuru vyombo vyote
I do recognize and respect all the media
vya habari vilivyoshiriki katika kuwahabarisha wana SADC
which participated in educating the members of SADC
na dunia nzima kuhusu yote yaliyojiri kwenye mkutano huo wa kihistoria
and the world at large on all the details which took place during that historical meeting,
ulioongozwa na mwenyekiti wa SADC Mheshimiwa Dr. Magufuli
which was led by the chairperson of SADC, His Excellency Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
na kufikia maamuzi mengi likiwemo suala la kupitisha lugha ya Kiswahili
and reached whereby many decisions were made, including pacifying or passing, adopting Kiswahili language
ninayotumia muda huu kuwa mojawapo ya lugha rasmi za jumuiya hii.
to be among the formal languages of this community.
Ratiba ya kazi za kamati ya kutafuta washindi wa tuzo za wanahabari
The program now for finding out or scrutinizing the winners of the media awards
inawapa siku mbili tu badala ya tano zilizozoeleka
it gives you just only 2 days instead of 5 of them if you are used to,
kuwapata washindi wa tuzo hizo kutoka katika maeneo muhimu manne:
to get the winners of those awards through main areas:
picha, redio, televisheni na magazeti.
photo, radio, television, newspapers.
Ndugu wajumbe, mna kibarua kigumu na nyeti kinachohitaji uadilifu na umakini wa hali ya juu kuwapata washindi hao.
Dear members, you have a hard task which needs a high level of integrity and high working in order to come up with the real winners.
Nawatakia kila la heri wanahabari wote wanaoshiriki katika kinyang'anyiro hiki cha SADC Media Awards Competition.
I wish you all the best, all the contestants who are participating in this SADC Regional Adjunction Media Prizes winners.
Ndugu washiriki, wageni waalikwa, mabibi na mabwana,
Dear participants, ladies and gentlemen,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nafasi yake ya uwenyekiti wa SADC
the Republic of United of Tanzania, in its chairmanship of SADC,
ilikuwa imejipanga kuandaa mkutano huu uliokuwa ufanyike Dar es Salaam
had positioned itself to prepare this meeting, which was take place in Dar es Salaam,
kwa kuweka burudani mbalimbali katika ratiba yake kwa washiriki.
by putting various celebration events in the program.
Lakini kwa bahati mbaya, kutokana na janga la COVID-19 tumeshindwa kutekeleza mipango yetu.
But unfortunately, because of the effect and the impact of COVID-19, we couldn't do that.
Japokuwa tunakutana kwa kutumia teknolojia ya Zoom na Skype,
Though we are meeting through the technology of Zoom and Skype,
Tanzania ipo tayari kuongoza kikao hiki ili kuhakikisha washindi wa tuzo za uandishi wa habari za SADC wanapatikana kwa ajili ya picha, radio, televisheni na magazeti.
Tanzania is ready to lead this meeting to make sure the winners for media and journalists in this area are getting recognized and you get out of them very, very effectively.
Na kupewa tuzo zao mwezi Agosti mwaka 2020 Jamhuri ya Msumbiji.
And they shall get their award there at Msumbiji, August 2020. That's when they shall be In Mozambique to get their prizes and awards.
In Mozambique. Mozambique ambayo au Msumbiji itakaopokea rasmi wenyekiti wa jumuiya hii katika mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa SADC.
Whereby now Mozambique will be presiding the chairmanship of SADC officially during that time.
Kwa niaba ya mwenyekiti wa SADC Mheshimiwa Rais Magufuli,
On behalf of the chairman of SADC, His Excellency Dr. John Joseph Pombe Magufuli,
nawatakia kila la heri katika majukumu ya kufanikisha kazi hii.
I wish you all the best